Kwa jina naitwa Stefano Martin Ndunguru, ni kaimu meneja wa SIDO mkoa wa Dodoma. Hapa CBE leo tumeanza mafunzo ya store management. Mafunzo ya store management kwa ma office secretary wetu kwa mikoa yote Tanzania bara. Maana tuna ofisi mikoa yote Tanzania bara. Kwa hiyo sasa tuna mafunzo hapa CBE ya store management kwa masekretari wetu ili waweze kuendesha masuala ya store sawa sawa kwenye mikoa yetu yote. Kwa hiyo mafunzo hayo yameratibiwa na SIDO, lakini yanatekelezwa na chuo cha CBE Dodoma. Na lengo la mafunzo hayo ni kuwajengea uwezo hawa masekretari wetu, office management wetu, waweze kuendesha masuala ya store sawa sawa. Maana katika mfumo wa ofisi zetu tulikuwa hatuna nafasi hii ya mtu wa store. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, kuwajengea uwezo hawa ma office secretary wetu, basi masuala ya store management yatakuwa yanakwenda vizuri kwenye ofisi zetu, kwenye mikoa yetu yote. Kwa hiyo hapa wanajengewa uwezo tukiwa na imani kwamba CBE ni chuo chenye dhamana ya kutoa elimu ya namna hiyo na kina uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo watu wetu watajengewa uwezo wa kufanya office store management vizuri. Mafunzo kama haya ndo tumeanza kwa masekretari wetu, tumeanza kwa siku 4. Kwa hiyo sasa katika utendaji wake tutajifanyia tathmini baada ya kuona kwamba awamu ya kwanza tuliyofanya pata hii elimu imetupeleka mpaka wapi kwa utendaji na ina mapungufu gani. Kwa hiyo mapungufu yatakayoonekana kwenye utendaji wetu kwenye maofisi zetu, basi tutarudi tena CBE kuona namna ya kuboresha yale mapungufu yaliyojitokeza. Tuna imani kubwa na maofisi sekretari wetu, maana wao kwa nafasi zao kwanza za sasa ni nafasi nyeti sana katika utendaji wa ofisi. Kwa namna moja ama nyingine ndio kiungo cha ofisi na wadau mbalimbali, lakini pia hata watu wa ofisini. Sasa atakavyoendelea kuwa kiungo kizuri kwenye eneo hili la store management, kwa maana hii kila idara kwenye ofisi yetu itafanya kazi yake vizuri na kwa wakati. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na utendaji ulioboreka katika ofisi zetu zote Tanzania nzima.
Mimi jina naitwa Dr. Kembo Bwana, ni mkurugenzi wa campus ya Dodoma CBE, Chuo cha Elimu ya Biashara. Na haya mafunzo yanayoendelea ni yanalenga makatibu muhtasi kwa maana ya ma PS ambao wako karibia 30 kutoka SIDO kwenye ofisi zao mbalimbali mikoa mbalimbali. Na ni mafunzo ambayo yatafanyika kwa siku 4 na yanafanyika kuhusu kuwajengea uwezo ili kuweza kusimamia store au utunzaji. Kwa hiyo na mafunzo haya yatafanyika kwa theory na kwa vitendo. Kwa theory kwa maana kwamba watajifunza darasani, lakini mwisho wa siku watapelekwa kwenye mafunzo kwa vitendo, ambapo tumepanga watatembelea sehemu mbili. Watatembelea NFRA ambao ni National Food Reserve Authority, mamlaka ya uhifadhi wa chakula, wako jirani zetu huko nyuma. Lakini vile vile watatembelea JIPSA. JIPSA ni wakala wa manunuzi wa serikali ambao nao wako jirani zetu, wako nyuma ya bunge pale. Kwa hizo ofisi mbili watatembelea kwa ajili ya mafunzo ya vitendo. Na tumepanga kwamba watembelee huko ili mwisho wa siku kile watakachojifunza darasani waweze kwenda kukiona jinsi kinavyofanyika kwa vitendo. Na kama tunavyojua mambo ya store yanahusisha vitu vingi. Yanahusisha mambo ya kumbukumbu, yanahusisha kwenye kupokea bidhaa inayoletwa, yanahusika na mambo ya kuissue bidhaa, lakini yanahusika vile vile wa uhifadhi wa bidhaa baada ya kuipokea. Kwa vitu ni vingi, ndio maana tukaona ni bora baada ya kusoma darasani waende wakaone Nini kinachofanyika kwenye field, lakini vile wapate uzoefu kwa watu ambao wanafanya hizo shughuli katika hizo ofisi mbili ya NFRA na wenzetu wa JIPSA. Sasa sisi kama chuo cha elimu ya juu tunatoa mafunzo ya muda mfupi, lakini vile tuna mafunzo ya muda mrefu. Ya muda mfupi ndo kama hizi za siku 3, siku 4, wiki, lakini tuna mafunzo ya muda mrefu. Sasa hao wa SIDO wamekuja kwa ajili ya mafunzo ya muda mfupi ambayo ni ya siku 4. Ni kwa mtu yote anahitaji, iwe ni ya serikali au iwe ni ya mtu binafsi. Yeah. Cha msingi, na kuna njia mbili. Kuna yeye kama muhitaji anaweza akaanzisha, aka-initiate kuomba, au sisi tunaweza tukaandaa mafunzo ya aina hiyo afu tukatangaza, afu wale ambao wako interested wakaomba. Sasa hii ya SIDO wao ndio walioomba kwamba wanatuomba tuwafanyie mafunzo watu wao makatibu mutasi kuhusu mambo ya store. Lakini kuna mafunzo mengine ambayo tumetangaza na yenyewe yanaendelea hapa ya metrology and standardization, viwango na vipimo. Wao walianza jana. Hii inalenga mafundi wenye leseni na wasio na leseni wa mizani, lakini vile inawalenga wauzaji wa vifaa vya mizani na vipimo, wasambazaji wa vifaa vya mizani na vipimo na wadau wengine. Kwa hiyo wapo na wenyewe wako zaidi ya 20, na hayo mafunzo yalizinduliwa jana na yanaendelea mpaka sasa hivi. Yeah. Kwa hiyo ile pale tulitangaza sisi, watu wakaomba. Wapo mpaka kutoka nje ya nchi. Wengine kuna wenzetu wametoka Kenya, nao wapo wanaendelea na hayo mafunzo ya metrology and standardization.
Mimi ni mhadhiri na kutoka katika idara ya vipimo pamoja na mizani, idara ambayo iko katika chuo cha CBE Dar es Salaam. Hapa nipo kama mkufunzi wa mafunzo yanayoendelea, mafunzo ya mafundi wanaotengeneza mizani. Na mafunzo haya yanahusisha watu wote kutoka nchi nzima, lakini pia tuna watu wengine kutoka nchi za nje ambao wamehudhuria mafunzo haya. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kurasimisha taaluma ya ufundi wa mizani. Taaluma ambayo ilikuwa haifundishwi mahali popote, watu wamekuwa wakijifunza wenyewe na hata wanaweza kufanya hizo kazi. Na serikali imekuwa ikiwapa leseni na wanafanya shughuli hizo, lakini sasa tumeamua kurasimisha mafunzo haya. Na mafunzo haya yatakuwa yanatolewa kila mwaka na yatatolewa hapa Dodoma, lakini pia yanaweza kutolewa CBE Dar es Salaam. Mafunzo haya yanalenga zaidi kumwandaa fundi kuweza kuwa ni mtaalamu ambaye anaweza akarekebisha mizani, na hasa tukiangalia teknolojia inayobadilika, mizani imekuwepo mizani ya kisasa zaidi tofauti na ile mizani ya chuma ambayo ilikuwa inatumika zamani. Sasa kuna mizani ya digital ama ya electronic, ambacho kumekuwa na changamoto ya kuwa na mafundi wachache ambao wanaweza kufanya hizi kazi, tukianzia mizani ya kawaida ya dukani mpaka mizani mikubwa ya barabarani ambazo ni weighbridge. Kwa hiyo kutokana na hiyo changamoto tumeamua kuwafundisha mafundi wawe na taaluma ya kuweza kurekebisha mizani hii, lakini pia na kuweza kufanya installation ya mizani hii, lakini pia na kuweza kugundua hitilafu ambazo zipo katika mizani hii ambayo imekuwa ni changamoto ya muda mrefu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaandaa wapate ujuzi ambao wataweza kufanya kazi ya kurekebisha mizani ya aina yote. Ndiyo lengo kubwa kama ambavyo nimetangulia kusema pia, tunalenga zaidi kumpa mtu utaalamu ambao pia anaweza hata akafungua kiwanda chake cha kutengeneza mizani, hasa mizani ambayo ni ya kimechanical, ambayo ni rahisi kutengeneza na teknolojia yake ni ya kawaida. Kwa hiyo anaweza akawa na kiwanda chake cha mizani na akaweza kutengeneza mizani na mizani ikaweza kuwa na sifa ya kupitishwa, kwa sababu mizani yote inayofanya kazi nchini inatakiwa ipate pattern approval. Kwa hiyo kama amepata ujuzi na utaalamu ambao unatakiwa, atatengeneza mizani sahihi ambayo itapitishwa na itaweza kutumika ndani ya nchi. Mbali na hivyo, kuna wauzaji wa mizani ambao wanaagiza mizani kutoka nje na mara nyingi wamekuwa wakipata hasara, wanaagiza mizani ambayo haikubaliki ndani ya nchi. Lakini kwa mafunzo haya wanaweza hata kuagiza mizani ambayo inakubalika, kwa sababu wanakuwa wanaelewa ni nini ambacho kinatakiwa hasa katika mizani. Ni kweli taaluma hii ambayo tunatoa, taaluma ya mizani, kwa kawaida Mafundi wetu wamejaribu kutafuta namna ya kujifunza taaluma hii, lakini ikaonekana labda nchi za Asia ndio wanafundisha taaluma hii na kwa uchache kidogo nchi za Afrika, lakini kwa hali halisi ni kwamba taaluma hii hamna mahali popote inapotolewa nchini, lakini katika nchi za Afrika Mashariki na hata kusini mwa Afrika. Lakini sisi tumepata bahati kwa sababu kutokana na kuwa na idara yenye wataalamu katika chuo cha CBE Dar es Salaam, imeweza kuona umuhimu wa kuifanya hii taaluma irasimishwe na itolewe kwa watu badala ya kusumbuka kwenda labda Asia kujifunza ama Ulaya kujifunza. Kwa hiyo wanajifunza hapa kama kozi ya muda mfupi, lakini pia tunawakaribisha wanaweza kujifunza kozi ya muda mrefu, kwa sababu tunatoa mafunzo haya pia kama taaluma ya muda mrefu, ambapo wanafunzi wetu wanasoma hadi bachelor degree, lakini pia wanaweza kusoma postgraduate degree. Kwa hiyo mafunzo haya hayapo mahali pengine popote, bali ni katika chuo cha CBE peke yake.